Sasa hivi ijulikane upo, kwa maana usiposhuka sasa hivi wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akamwita Mungu akasema, ijulikane upo, ijulikane. Haiwezekani wewe Mungu ukadharauliwa kiasi hiki. Leo ninasimama nikisema, Baba, ijulikane, shuka hapa leo uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo hata mimi nasimama nasema ijulikane Mungu nayemtumikia. Yeyote atakayegusa wewe hapo anataka kumzalisha Mungu, lakini sitakubali, sitakubali, sitakubali wewe udharauliwe kwa sababu umekanyaga nchi ya ukombozi. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Maana neno la Mungu linasema popote atakapokanyaga mtumishi wangu, ninaachilia nguvu yangu pale na ukombozi utatendeka. Sema amina, sema amina. Kwa sitakubali nione mwanafunzi unateseka. Nitapiga goti hata ikibidi kwa kutoa sadaka, nikisema e Mungu, ninahitaji ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami natamka kwamba unasoma na kazi utapata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia subirieni. Subiri wakati wa Bwana nakuja. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Subiri. Subiri. Simeona mambo yanaanza. Huyo ndio Mungu tunayemtaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunataka yule safari moja inaanzisha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 5 tuna safari ya kwenda Nairobi, Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasema tutakwenda katika jina la Yesu. Fedha tutapata wapi? Mimi hilo silijui, ila anayejua ni Mungu. Maana kwenye kitabu cha Hagai kimesema fedha na dhahabu zote ni mali ya Bwana. Kwa kazi yetu ni kusema Baba, lete fedha toka mashariki, magharibi, tukaipeleke injili Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu ninayemtaka mimi. Simtaki Mungu ambaye nikimuita leo anajibu kesho kutwa. Namtaka yule nikimuita sasa hivi anajibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua Mungu wetu analeta double double. Yaani kama mjagundua kwa safari ya Magojoa, tumekwenda kule kwanza tukapigwa bonge la bonus, tumeambiwa tuseme kiwanja ambacho sisi tunataka, yaani ndani tunayotaka. Yaani sisi tunazungumza na serikali ya Mungu. Kwa serikali ya Mungu inaleta, inawasiliana na serikali ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona yani sisi tunapiga kule juu, alafu huku chini mambo yanajiseti yanakaa sawa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kama uliandikiwa hautakanyaga nje ya nchi, sasa unakanyaga katika jina la Yesu. Utakapokwenda Kenya, ninaona kuna fursa inatokea ya kwenda Kongo, ya kwenda Zambia, ya kwenda Botswana. Ninaiona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwimbaji utaimba Kongo, utaimba Botswana, utaimba Nigeria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Hizo zilikuwa ni salamu. Yeah. Mnasalimiwa sana. Mnasalimiwa sana na mtumishi wa Mungu anaitwa sijui na nani, somebody Magdalena. Nimeshapata message yake tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tayari, alafu aka like pale kwenye Upenyo wa Mungu TV, akaitolea maelezo pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Unakaribishwa Kenya. Anasema milango iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameshanipa mwongozo kwa ule ukumbi tutakapofikia pale. Nimeuona ule ukumbi jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukumbi ambao haupungui ghorofa moja kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua yaani nilipokuwa nikiongea naye namna ile nikawa nahisi tayari niko pale ile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale anaposema karibu nikaanza kufikiria, yaani nikajikuta natengeneza sasa suti, sasa natengeneza pale, yani sasa ndio tayari nimeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa karibu sana mgeni. Sisi tuko hapa kwa sababu Biblia imesema tunashinda zaidi ya kushinda. Kushinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Sikuanzisha chuo kwa akili yangu. Kwa anayepambana na chuo hiki apambane na Laurent. Ajiandae kupigwa. Na atapigwa kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitangaze kitu kimoja ya kitabu changu cha ushindi wa maombi nilikuwa bado sijakizindua. Ila tayari naanza kupata kitu kwamba nitakwenda kuzindulia Kenya. Kwa sababu tayari niko kwenye hatua ya mwisho ya kupata namba ya kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikipewa namba nitatoa pisi zisizopungua kuanzia 500. Kwa hiyo nakwenda kuzindua kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini sio hivyo tu. Nitangaze, sitatangaza ni tarehe ngapi au mwaka gani, lakini ninaona kwamba tayari tutakwenda kufanya uzinduzi wa studio. Yaani mimi nimeambiwa tu niseme hivyo. Nimeambiwa tu niseme hivyo. Itakuwa ni lini, tarehe ngapi? Nimeambiwa ninyamaze, sio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotoka meno haya hapa, kuna kitu kichwani kwamba kuna studio. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapokwenda Kenya tutafanya uzinduzi wa YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Upenyo wa Mungu TV.
Anatenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wakaniambia wewe utawezaje kufungua studio? Nikawaambia sawa, kwani walioweza wenyewe waliwezaje? Bwana Yesu asifiwe.
Shetani tu huyo.
Mwingine akasema wewe hiyo ile inahitaji hela nyingi sana. Nikamwambia ninaye baba mwenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tena nina uwezo wa kupiga maombi, nikasema nikazuia hela zisiende huko zikaja kwangu ili nifungue studio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasikia nikwambie, ukiwa na nguvu ya Mungu unakuwa na jeuri ya Mungu.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukiwa na nguvu ya Mungu ndani, ile ni jeuri ya Mungu iko ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani una uwezo wa kusema lolote na likatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Yaani hata kwa safari ya Kenya nina uwezo wa kusema sasa hakuna habari ya passport, tunakwenda passport Mungu lete mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wenyewe wanasema kuna boda pale, mimi namwambia Mungu wewe ndio uliweka ile boda. Sasa piga upofu wote wasituone tunapopita.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Biblia imesema hivi, usimwache mchawi aishi. Kwa nini? Kumbe yule mchawi anatakiwa afe ili huduma ile iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mchawi anachokitafuta, anatafuta ile karama iliyoko ndani yako, hakutafuti wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mtu mmoja akanioji pale kwa Facebook pale, akasema mbona naona huko nyuma kuna bodyguard. Yaani ile ya juzi tu hapa. Akasema naona umeshaanza kuona bodyguard nyuma. Kwa hiyo haumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikacheka sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia imesema hivi, mambo mengine unatumia nini? Akili. Ukisoma Biblia na ukiangalia maisha ya Yesu, Yesu alikuwa na bodyguard au alikuwa hana?
Walikuwepo.
Walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali ambapo Yesu anafika mahali anatoa huduma, alipokuwa anatoa huduma, ikafika mahali ule mkutano wote unataka uguse mkono wa nani? Wa Yesu. Je, wale watu wako zaidi ya 1,000 wote wakija wamvamie, wanamuua. Sasa wakishamuua, ina maana kilichoko ndani yake kimefanyaje? Kimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yaani kuwa na bodyguard sio dhambi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nitoe ufafanuzi huo kwa sababu yaani unaweza ukawa unatoa huduma ukajikuta, yani ukakuta tu watu wanataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nilihubiri Mwaja pale, ilipofika mwishoni nikasema anayetaka kubarikiwa aje hapa mara moja. Walikuja wangapi kwa mkopo? Ni zaidi ya 10 na kitu, si ndio? Pakawa hakuna nini? Hakuna nafasi pale. Sasa chukulia ile alafu ilete kwenye kanisa la watu 1,000 na pwente, alafu umetamka namna ile. Ninachoamini mimi hata hapa nikisema anayetaka kubarikiwa aje aguse kidole hiki, yule atanyanyuka kule, yule atanyanyuka kule, wote wanakuja wanataka kufanyaje? Wagombanie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakija wakinivamia, kuna kitu kinachoitwa nini? Hewa. Hewa ikishakosekana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa huwa wale mabodyguard wapo kwa ajili ya kuzuia kilichoko ndani ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. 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 Mimi nikamwambia hawa wako sio kwamba wananilinda mimi, hapana. Ila kipo kitu ambacho kiko wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile karama bado inahitajika. Inahitajika iokoe watu, inahitajika itende, inahitajika itende mambo makuu kwa watu tofauti tofauti. Sasa akifa pale inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hayo utakutana nayo kwa sababu naona kuja kwenye hatua ya utumishi.